Mheshimiwa Mwambe, jiandae Mheshimiwa Antipas Mgugusi, jiandae Mheshimiwa Joseph Zacharias.
Mheshimiwa Naibu Spika, nikushukuru sana na mimi kwa kunipa nafasi kuchangia kwenye hotuba iliyoko mbele yetu, na mimi ni mjumbe wa kamati ya viwanda na biashara. Kwa hiyo ningependa kushauri serikali baadhi ya mambo ili tuweze kuona namna ya kuyatatua. Nianze na jambo la kwanza kabisa. Mheshimiwa Mpakate hapa amechangia vizuri sana kwenye swala la stakabadhi za ghala, lakini yale yote aliyoyasema ili waweze kupata pesa ya kutosha, kuna haja ya sheria ya stakabadhi za maghala kuletwa ndani ya bunge hili ili tuweze kuipitia, waongezewe wigo mpana wa kufanya kazi, kwamba maghala yote yasimamiwe na sheria stakabadhi za maghala kutoka kwenye bodi ya leseni za maghala. Kwa hiyo ije sheria, nimuombe Mheshimiwa Waziri hapa washirikiane na Waziri wa Kilimo na Waziri wa Viwanda na Biashara waone namna ya kuleta sheria sasa maghala yote Tanzania yasimamiwe na bodi ya stakabadhi za ghala. Jambo jingine liko kwenye hotuba ya Mheshimiwa Waziri kwenye ukurasa wa 18. Nilikuwa napitia hapa. Mheshimiwa Waziri ameanza vizuri sana. Anasema mwenendo wa kupanda bei kusikoendana na uhalisia wa soko ni kati ya changamoto zinazokabili sekta yetu ya biashara. Chini ametoa mfano wa bidhaa za kilimo, lakini pia ametoa mfano wa bidhaa za ujenzi. Kwa upande wa vifaa vya ujenzi, wastani wa bei ya nondo moja ya milimita 12 imepanda kutoka shilingi 20,393 kipindi cha mwezi Machi 2021 na kufikia shilingi 26,875 mwezi Machi 2022. Maana yake kipindi cha mwaka mmoja kuna ongezeko zaidi ya shilingi 5,000. Na hichi ndio kinachoongelewa na wabunge wengi humu ndani. Na hii ndio maana halisi ya mfumuko wa bei. Na sisi tuko hapa kama wabunge kuishauri serikali yetu sikivu ya Chama cha Mapinduzi, lakini pia kutaka kuwasaidia wananchi wote kwamba tusiambiane hapa kwamba hakuna mfumuko wa bei. Mfumuko wa bei upo tena mkubwa na ni real. Lazima sasa sisi kama wabunge tutafute solution. Tunatokaje hapa kwenda kudhibiti mfumuko wa bei? Pamoja na hatua zinazochukuliwa na serikali, lakini lazima ifanyike hatua za dharura. Kama waziri anakiri kuna mfumuko wa bei, basi tuweze kujadili hili kwa kina na tutoke hapa na maazimio kwamba ili kupunguza mfumuko wa bei, kwa sababu kuna upandishaji wa bei kiholela holela kwa wafanyabiashara huko chini pasipo kufuata uhalisia wa soko ama kwenye importation documents zao, na hivi vitu vinafanyika makusudi kwa wafanyabiashara wenye tamaa. Lakini utetezi wao mkubwa, na Mheshimiwa Waziri hapa anasema kutokana na hili jambo ambalo linaendelea sasa hivi, kuna hii vita ya huko Ukraine na maeneo mengine, lakini mambo haya ya kubadilisha badilisha bei hayajaanza karibuni kwenye nchi yetu. Sasa mimi nataka nishauri kwenye mambo mawili matatu, nishauri serikali na ione. Nimesimama hapa leo kama mara ya 4 au ya 5 ninaongelea swala la ETS, kwa sababu tumesema tunatafuta namna ya kuondoa mfumuko wa bei. Ndugu zangu, nataka nitoe mfano. ETS ni stempu za kielektroniki zinazotumika na makampuni mengi, hasa haya yanayozalisha vinywaji. Lakini nimesikia kwamba inawezekana wakaingia mpaka kwenye sukari. Stempu moja, mchapishaji ambaye ni kampuni moja tu pekee sasa hivi inaitwa Sispa, anachapisha stempu moja kwa shilingi 8 mpaka shilingi 10. Na wale watu wenye viwanda vyao wanapokwenda kulipia zile stempu, maana yake watalipa stempu kutokana na bidhaa walizozizalisha. Na siku moja nilitoa mfano hata ndani ya bunge, hata kwenye kamati, kwamba serikali wanapata kiasi gani kutokana na hizi stempu zinazochapishwa na Sispa. Kwa kushangaza kabisa kwamba serikali haijataka kujifunza zaidi kwenye hili jambo. Sijaona hatua za waziwazi zilizochukuliwa ili kuweza kuwapunguzia wananchi mzigo wa uzalishaji, kwa sababu gharama zote za uzalishaji zinazofanywa na makampuni, kwa mfano makampuni ya vinywaji, katika kila chupa moja inaweza kuongezeka kati ya shilingi 10 mpaka shilingi 15 tuseme, lakini mwisho wa siku gharama hizi zinakwenda kwa mlaji wa chini kabisa. Hiyo ni moja ya vitu vinavyoongeza inflation kwenye uzalishaji. Kwa hiyo niombe sana serikali kabisa, na nafahamu kwamba mkataba mpya umeingia kati ya Sispa na TRA, mkataba ambao haukuwa wazi kwa wawekezaji wengine ambao wangeweza kuzalisha stamp hizi kwa gharama nafuu sana. Tunaficha nini kwenye jambo hili? Kwa nini hatutaki kuwaondolea wananchi mzigo huu wa kulipia stempu za kielektroniki, jambo ambalo linaweza likafanywa kwa bei rahisi? Kuna wazalishaji wako tayari kuzalisha stempu hizi kwa shilingi 2. Sisi kama serikali, sisi kama nchi tunang'ang'ania stempu za shilingi 10. Kwa nini? Na katika shilingi 10 hii mzalishaji, serikali inapata asilimia 18 tu. Pesa nyingine yote inayobakia inakwenda kwa yule mtu anayezalisha stempu na kuwauzia watu wenye viwanda.
Liangalie hili kwa makini, na niombe sana wabunge wenzangu tulijadili jambo kwa makini kwa sababu linawaumiza wananchi, na sisi tuko hapa tunatafuta namna bora ya kupunguza inflation kwenye bidhaa mbalimbali. Gharama za urejeshaji wa stempu ni kubwa, wenye viwanda wanalalamika kila siku, wanakuja bungeni mpaka sasa mwisho wanatuona sisi wabunge hatuwezi kuwasaidia kwa sababu hatujatafuta solution, hatujakaa nao, hatujawasikiliza, na bado tunalazimisha mikataba hii izalishwe na wale watu. Lakini Mheshimiwa na Naibu Spika, kuna jambo lingine liko kwenye vinasaba vya mafuta. TBS sasa hivi wanalipa karibu shilingi 16 kwa lita moja, wanalipa kwa SISPA hawa ambao wanazalisha na hizi stempu za kielektroniki. Tunasema tunataka kupunguza gharama. Kwa nini tusiangalie tukatafuta vinasaba vya gharama nafuu zaidi vinavyofanya kazi sawa sawa na hivi vinavyoletwa na hizi kampuni ili kupunguza gharama za uingizaji wa mafuta? Na malengo ya vinasaba ilikuwa ni kupunguza uchakachuaji. Sasa kama tunataka kupunguza uchakachuaji, tumefanikiwa kwa kiasi gani kwa kiasi kilichopita, kwa wakati wote uliopita? Utafiti uko wapi unaoonyesha kwamba kuweka vinasaba kwenye mafuta kumepunguza uchakachuaji unaosemwa? Hatujawahi kuleta hapa ndani ya bungeni, sisi tukafanya review. Sana sana tumeongezea mzigo sasa hivi TBS wanalazimika kulipa kwa SISPA, EWURA nao wanalazimika kulipa kwa SISPA. Jambo nyingine mheshimiwa, kwenye swala la Mtwara Corridor, bandari ya Mtwara pamoja na Mchuchuma na Liganga. Hivi ni lini serikali itaamua kwa dhati kabisa kufanya uzalishaji wa makaa ya mawe, lakini pia kufanya uzalishaji wa chuma? Leo tunahangaika hapa kwenye swala la bei ya mafuta. Kwa mfano gesi yetu sasa hivi ni zaidi ya miaka 20 au miaka 30 tuseme, tunaongea kuhusu Mchuchuma, tunaongea kuhusu Liganga, tunaongea kuhusu gesi ya Mtwara. Kama tungekuwa tumeanza kutumia gesi, tusingehangaika leo na swala la bei ya mafuta. Wako wapi watu wenye kufanya maamuzi? Kwa nini gesi ile ambayo tunajua kabisa iko pale na inatakiwa itumike na wananchi haitumiki?
Asante Mheshimiwa Mwambe.